Basi mguu pande, mguu sawa, mguu pande, mguu sawa. Lakini niwaombe mabalozi sasa, wale wa mkono wangu wa kulia, kushoto geuka. Wale wa mkono wangu wa kushoto kulia geuka. Basi tunaenda kuimba nyimbo zetu za vyama, lakini nipende tu kukuambia kwamba kama una kofia unaweza ukaweka alama hii ya kupiga saluti wakati tunaimba, lakini kama huna kofia basi unaweka mkono wako usawa wa kifua. Usawa wako wa kifua. Basi naomba wakati wa kuimba tusichanganye. Sawa jamani? Alafu unakaa mguu sawa, mguu pande, mguu sawa. Basi tunaanza na wimbo wa wavumbuzi. Pathfinder. Wa vijana wakubwa. Wimbo wa taifa.
Basi washiriki, niwaombe tukae. Sasa mguu pande, legeza mwili. Usije ukajibana ukafikiri bado tunaimba wimbo wa taifa. Basi legeza mwili. Hawa ni vijana wetu ambao ndio kanisa letu la leo na kesho. Hawa ndio wanategemezwa kwa ajili ya kazi ya Injili. Ona walivyopendeza, ona walivyo na tabasamu, ni watoto vijana wa Yesu. Haleluya kanisa, haleluya jamani. Ni vijana wetu hawa, vijana wa tafuta njia.
Ahadi. Kwa neema ya Mungu nitakuwa mpole, mwaminifu, safi, nitazishika sheria za chama cha watafuta njia, nitakuwa mtumishi wa Mungu na rafiki wa wanadamu. Sheria 1, kushika somo asubuhi na kuomba. 2, kufanya bidii katika mambo yote. 3, kutunza mwili wangu. 4, kuwa na moyo safi. 5, kuwa na adabu na utii. 6, kuheshimu nyumba ya Mungu. 7, kufurahi daima. 8, kufanya kazi ya Mungu. Ee Mungu nisaidie. Amina. Lengo: kuokoa katika dhambini na kuongoza katika utumishi.
Kusudi.
Habari njema ya ufalme ihubiriwe ulimwenguni mote katika kizazi changu. Kwa maana upendo wa Kristo waniigisha.
Kuwa mwema inamaanisha nitakuwa mwema sio tu kwa watu ambao wananizunguka, hata kwa viumbe vya Mungu. Kuwa mkweli inamaanisha sitadanganya wala kusema uongo. Nitakuwa mkweli hata kwa Mungu.
Hawa ni vijana wetu ambao ndilo kanisa letu la leo na kesho. Hawa ndio wanatengenezwa kwa ajili ya kazi ya Injili. Ona walivyopendeza, ona walivyo na tabasamu, ni watoto vijana wa Yesu. Haleluya kanisa, haleluya jamani. Ni vijana wetu hawa, vijana wa tafuta njia.
Ahadi. Kwa neema ya Mungu nitakuwa mpole, mwaminifu, safi, nitazishika sheria za chama cha watafuta njia, nitakuwa mtumishi wa Mungu na rafiki wa wanadamu. Sheria moja, kushika somo la asubuhi na kuomba. 2, kufanya bidii katika mambo yote. 3, kutunza mwili wangu. 4, kuwa na moyo safi.
Umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hakuna aliye mkamilifu na mwelekevu mwenye kumcha Mungu hapa duniani. Ndipo Shetani akamjibu akisema, Je, huyo Ayubu yumcha Bwana bure? Nyoosha mkono wako ukajaribu mali zake. Bwana akamwambia Shetani, Tazama yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyooshe mkono wako juu yake mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Ilitokea siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa nyumbani mwa ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikiria Ayubu akamwambia, hao ng'ombe waliokuwa wakilima na punda waliokuwa wakilisha, mara Waseba wakawashambulia wakawachukua wakaenda nao. Naam, mimi tu nimepona mimi kukuletea habari. Huyo alipokuwa angali akinena, akatokea mwingine akisema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuwaunguza. Naam, mimi tu nimepona mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa angali akinena, akatokea na mwingine akisema, wana na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatokea pande za jangwani, ukaipiga nyumba hiyo pande zake nne, nayo ikawaangukia vijana wakafa. Naam, mimi tu nimebaki kukuletea habari. Basi Ayubu akararua joo lake na kuilaani siku yake ya kuzaliwa. Ilitokea tena siku moja hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, "Je, umetoka wapi wewe?" Shetani akamjibu akisema, "Nimetoka katika kuzunguka zunguka huku na huku." Bwana akamuuliza, "Je, umemuona huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hakuna aliye mwelekevu na mkamilifu kama yeye." Shetani akamjibu Bwana akisema, "Ngozi kwa ngozi, naam, yote aliyo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake, naye atakufuru mbele za uso wako." Bwana akamwambia, "Tazama, yeye yumo mikononi mwako, lakini tunza tu uhai wake." Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Basi Shetani akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu unyayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigae akaketi majivuni akijikuna. Ndipo mkewe akamwambia, "Wewe hata sasa washikamana na ukamilifu wako, mkufuru Mungu ukafe." Lakini yeye akamwambia, "Wewe wanena kama hao wanawake wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Bwana, nasi tusipatwe na mabaya?" Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Basi kulikuwa na marafiki zake Ayubu walipopata habari juu ya mabaya yaliyomfikiria, wakaja kila mmoja kutoka mahali pake, nao ni Elifazi Mtemani na Bilidadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi. Walipokuwa mbali, walivua macho yao wasimtambue na kuinua sauti zao na kulia. Kila mmoja akararua joo lake, kisha wakaketi nchi moja pamoja naye
Jamani, jamani. Imekuwaje hii jamani? Allah. Jamani.
Wakaketi nchi moja pamoja naye muda wa siku 7, wala hapana mmoja aliyenena neno lolote juu yake. Baada ya siku 7 walifungua vichwa vyao na kumdhihaki Ayubu kwa maneno mengi. Basi Ayubu alijichukia na kutubu katika mavumbi na majivu. Basi Bwana akawaagiza Elifazi pamoja na rafiki zake wajitwalie ng'ombe na kondoo watubu mbele zake. Nao walifanya kama alivyowaamuru. Kisha Bwana akampa Ayubu mara mbili kuliko. Basi Bwana akawaagiza Elifazi pamoja na rafiki zake wajitwalie ng'ombe na kondoo watubu mbele zake. Nao walifanya kama alivyowaamuru. Kisha Bwana akampa Ayubu mara mbili kuliko ya hayo aliyokuwa nayo kwanza.
Kisha akaubariki huo mwisho wa Ayubu, naye alikuwa na wana waume 7 na binti watatu na watu wa nyumbani wengi, pamoja na kondoo, pamoja na wanyama wengi sana. Kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wana na wanawe, akawaona wana wa wanawe hata vizazi 4. Basi Ayubu akafa mzee mwenye kujawa na siku.
Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Kilichokuwa kinatendeka hapa kilikuwa ni kisa cha Ayubu. Kinatoka katika kitabu cha Ayubu. Tunaona kisa hiki kilikuwa kinatendeka kwa njia ya ishara, vitendo na msimulizi. Katika kisa hiki tunajifunza mtumishi wa Mungu Ayubu alikuwa ni mwaminifu kwa Mungu hata alipopitia changamoto, alipopotelewa na mifugo, watoto na mali nyingi zikapotea, lakini Ayubu aliendelea kuwa mwaminifu kwa Mungu. Na kwa maana hiyo tunajifunza sisi wanadamu katika maisha yetu kupitia kisa hiki, tunatakiwa tuwe wavumilivu katika majaribu tunayopitia. Tunajua sisi ni wanadamu na tunapitia changamoto nyingi. Kuna wakati wa furaha, kuna wakati wa huzuni. Katika nyakati zote tunatakiwa tujifunze kumshukuru Mungu kama Ayubu alichokifanya. Katika yote aliyoyapitia hakuwahi kumkufuru Mungu wa mbinguni. Tujifunze kushukuru na kuwa wavumilivu katika changamoto tunazozipitia. Mungu awabariki sana.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Mshumaa wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kutuongoza katika mwaka mzima. Kwa hiyo kabla ya kuwasha mishumaa huwa tunazima taa zile zilizoko katika kanisa. Tukishawasha mishumaa alafu naomba wewe nishikie hapo hapo. Kwa mamlaka ya kanisa la Waadventista ulimwenguni na kwa niaba ya kanisa la Waadventista Miganga ambao walipaswa wao ndio kusema, tunawasha mshumaa huu kwa ishara tu ya kwamba Roho Mtakatifu ndio kiongozi anayewakilisha ile mwanga wa Roho kwa ajili ya kazi zetu za idara ya vijana kwa mwaka huu katika kanisa la Waadventista Miganga. Mungu atusaidie tukafanye kile ambacho anapenda tukifanye, kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baada ya kuwasha mshumaa huu, ilipaswa hawa wote madarasa yote wawashe mishumaa ya madarasa, na kwa sababu hatukuwasha na ile mishumaa yetu, hatukupata mishumaa yenye rangi ya kila darasa. Tumesema asubuhi kwamba zile rangi zinawakilisha darasa na neno la Mungu jinsi linavyozungumza rangi. Hizi rangi zina maana kubwa sana kwenye Biblia. Tunaposema rangi ya njano au ya dhahabu, ina maana ni nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyo nini? Iliyo safi. Kwa hiyo inakuwa na maana kubwa katika Biblia. Na kwa sababu hatukufanya hicho kitu, kitendo kinachofuata sasa ni kitendo cha kuwakaribisha adventure ambao wana miaka 4 mwaka huu, watu wavalishe skafu ya ukaribisho, na baada ya kuwakaribisha tutafanya kitendo cha pili cha kuwakaribisha watafuta njia waliokuwa na miaka 9 sasa wameingia wakiwa na miaka 10. Tukimaliza tutawaita wazazi wote wa Adventure na wazazi wote wa Pathfinder kuja kuonyesha ukubali wao ya kwamba wamekubali sasa kuungana na sisi katika kutenda kazi pamoja na Kristo kwa mwaka huu. Sasa niwaache kwanza tufanye kitendo cha kuwakaribisha watoto wenye umri wa miaka 4 ambao wanaingia kwa mara ya kwanza katika idara, katika chama cha wavumbuzi. Tunaita Guard of Honor of the Adventurers Club. Yaani tunawapa heshima ya pekee kuwakaribisha. Karibu.
Basi tutaanza na adventure. Wale ambao wametimiza sasa, wana miaka 10 sasa, mkae mstari wa mbele, mstari wa mbele. Waliotimiza miaka 4, sorry, Pathfinder amekaa sana kichwani. Waliotimiza miaka 4 basi niombe muwe na distance kidogo.
Itakuwaje? Nipendeza leo, mbinguni itakuwaje?
Haya, wazazi, tunaenda kushuhudia sasa, tunaenda kushuhudia namna vijana hao wanakaribishwa katika chama cha watafuta njia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi niwaombe mlioko mbele, vijana ambao wametimiza miaka 10, nyuma geuka. Sasa zoezi haya, kwa zoezi la kuwavisha skafu, basi zoezi anza.
Yapendeza leo, mbinguni itakuwaje? Yapendeza leo, mbinguni.
Asante, asante wazazi, asante mliovishwa skafu. Hey! Nyuma geuka. Basi tutaenda kupeana saluti. Baada ya saluti tutashikana mikono, mtashikana mikono ya kukaribishana katika chama chetu. Haya, nguu pale, nguu saluti. Saluti. Basi mnaweza mkashikana mikono ya kukaribishana.
Mkitabasamu, naona wengine wamenuna au hawataki kukaribishana. Jamani washiriki mnasemaje? Vijana wetu wanakaribishana katika madarasa haya. Basi zoezi linalofuata,
Basi niombe wazazi wa watoto walioko hapa na walezi, ikiwa kama na mtoto wa Pathfinder au Adventure uje mbele hapa, wewe kama na mume wako na mke wako, kwa niaba ya kanisa tukubali kwamba sisi idara ya huduma za vijana mmetupatia watoto, lakini bila nyinyi sisi hatuwezi kukamilisha kazi yetu, bali tukivuta kwa pamoja tunaweza kufanya kazi vizuri, kwa sababu Adventure na Pathfinder wako chini pia ya wazazi. Wazazi wasipokubali kutupatia ruhusa, na hapo mje na fomu zenu kabisa tukabidhi hapa. Wazazi hawa hawana watoto, hawana baba na mama, hawana walezi. Fanyeni haraka sasa. Njoo kae karibu na mtoto wako.
wazazi jamani, wazazi.
Wazazi na walezi.
Alafu mbona fomu hamjinazo? Mmeziweka wapi?
Fomu zetu baadaye msirudi nazo nyumbani, mtatupatia.
Fomu zetu mnataka mkazifungie mandazi.
Wote mmekuja. Ukiona mtoto hana mzazi, basi hata mwalimu aje au mzazi yote kutoka kanisani atusaidie kushiriki kwamba ameshiriki katika kutusaidia. Kwa maana kuna wazazi na tuna walezi, sio kwamba watoto wote wana wazazi. Kuna wengine tunawalea tukiwa hatuna wazazi, lakini walezi wanachukua nafasi hiyo. Tayari eh? Najua mmesoma zile fomu, kuna nafasi ya mlezi au mzazi kuthibitisha kwamba atamruhusu kuja kwenye mazoezi, atashiriki katika namna ya kuboresha hata michango ya namna ya uniform na kadhalika. Zote hizi zinatusaidia sisi. Pia tunayo ada katika chama cha wavumbuzi na Pathfinder, yule uwezeshwaji wote ule ni kwa ajili ya nyinyi wazazi na walezi. Sasa tayari eh? Sasa nisikilizeni vizuri. Nitazungumza maneno machache alafu nitauliza swali. Nyinyi mtasema ndiyo, tunakubali. Kama hamko tayari mtasema tunakataa, nitarudia. Kwa mamlaka na kwa niaba ya kanisa la Waadventista Miganga, wazazi na watoto wa Adventure na Pathfinder wako mbele yetu kwa siku ya leo. Lakini kwa utaratibu tuliopewa na idara ya vijana chini ya kanisa la Waadventista ulimwenguni, inatutaka kuwakumbusha wazazi ya kwamba je, mnakubali kushirikiana na idara ya huduma za vijana kwa mwaka huu kufanya kazi pamoja? Kuna mtu aliyekataa? Basi nina imani ya kwamba mmekubali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaomba. Mtakatifu na Mungu wa mbinguni, wewe uliye mwema, uliotupatia kazi duniani kwa ajili ya uinjilisti, umetupatia familia ndio kiini na kitovu cha injili ulimwenguni. Na wazazi walioko mbele ni wazazi wanaowakilisha watoto wa Adventure pamoja na Pathfinder kwa huduma idara ya vijana kanisani. Sasa wamesema wanakubali kushirikiana na idara hii ya huduma za vijana kwa kanisa mahalia la Miganga. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba ukubali wao huko chini ya Roho wako Mtakatifu, watatusapoti, watashirikiana na sisi, watawasaidia watoto hao kuwa na afya bora kama walivyoahidi walipokuwa watoto wao wakibarikiwa wakitoa kiapo chao. Mungu wasaidie kutekeleza majukumu yao. Nasi viongozi wa idara ya huduma za vijana tunasema asante kwa ushirikiano huu. Mwenyezi Mungu utusaidie na uwasaidie wazazi hawa kwa jina la Yesu, amina. Basi.
Na mtoto wa miaka 13, 14, 15 anamuiga rafiki yake. Sasa wewe kipindi hicho ni kudili na rafiki, sio kudili na mtoto wako. Kwa hiyo wewe utamwangalia rafiki, utamwambia waambie basi waje, waambie tutakula pamoja nao sabato hii. Utaona mwingine atakuja na mbege, mwingine anakuja na wakifika usianze kupaniki, mwambie karibuni, karibuni sana, nawapenda, sawa? Mwingine amepaka makucha, mwingine kafanya hivi. Siku moja mzazi mmoja alikasirikiwa na watoto wake. Wale watoto walikuja kushtaki kanisani. Najua nyinyi mnashtakiwa, ila tunawabeba tu. Mnashtakiwa sana. Mara mwisho juzi juzi nilishtakiwa na mzazi, mtoto alisema hivi, kusuka ni inakuwaje mambo ya kusuka? Nikamwambia kwa nini? Mbona mamangu anasuka? Sasa utajibuje sasa? Utasema tumwache au tufanye? Nikamwambia Biblia inasema hivi. Ila kama mama anafanya hivi, bado tu anatakiwa aendelee kujifunza ili aweze kufanya nini? Kufikia lengo, abadilike awe kawaida. Lakini alianza kujiuliza, ni mtoto wa kiume ana miaka kama 13. Sasa mbona anasuka? Kuna mwingine alikuja siku moja akaniambia, mimi simuelewi baba. Akaambia muelewi kivipi? Baba anazingua sana. Anazingua kivipi? Najua sisi tunapokea maneno ya Kiswahili kwa sababu tunadili nao. Na sisi tunasema hivi ili tuende nao, si ndio? Basi akaniambia, unajua baba kanitukana bwana. Kanitukana simuelewi kabisa. Usijibu haraka kama ni mwalimu au mlezi. Nikavuta kwanza faili langu nijue mzazi ikoje, anafanya kazi gani. Baba alikuwa anafanya kazi TANESCO. Wale wanaonyanyua nguzo, si unajua? Wale wakanda ya ziwa kuna wale wanaovuta hivi. Unajua? Ile inavutwa hivi. Akaniambia hivi, unajua amenijibu, amenitukana. Yaani alijisahau, unajua kuna kujisahau. Lile la kule lilihamia kwenye nini? Kwa mtoto. Akaniambia simuelewi kabisa. Nikamwambia sasa tulia. Baba yako anafanya kazi fulani, ile kazi na nature ya mtu, kwa hiyo msamehe, tulia. Lakini alisha panic akasema simuelewi. Anazingua. Dingi anazingua sana. Unaona? Kwa hivyo tuna sisi wanapokuwa katika changamoto. Kwa hiyo wale watoto wakaja wakasema, mbona tumeleta marafiki zetu alafu wanawachukulia poa, wanaona hawafai. Kumbe walipokuja nyumbani walikuwa na muonekano mbaya. Sasa ile Ukristo na Uyahudi ukatake place. Naleta watu ajabu hapa sijui nini. Mimi sitaki kabisa. Akawa ameharibu kila kitu. Kwa hiyo wale watoto unawaita marafiki zao wanakuja, wakishafika nyumbani, wewe tulia, uwe tulia, kwa sababu watoto wa miaka hii ya 13 mpaka 15 na wale wa 16 mpaka 21 huwa hatuchapi. Si mnaelewa vizuri? Unakaa kama na mdogo mwenzako. Si mnaelewa vizuri wazazi jamani? Heshima yenu iko pale pale tu, mtabaki kwa baba, mtabaki kwa mama, wala haitatoka, ila msipaniki. Unakaa na kama unakaa na kijana mwenzako, unaanza kuongea tu, mnashauriana. Si mnaelewa? Unamwambia, inakuwaje sasa? Kwani ilikuwaje bwana? Mimi mbona mimi sikuelewi baba. Mimi mbona wakati mwingine sijisikii kwenda church. Kwa nini sasa? Church kwenye program za church bwana. Mtu anasimama anaongea. Muda mwingi wanaongea tu. Mimi sielewi. Sasa kwa nini usije? Naboleka bwana. Kumbe naboleka. Sasa wewe uweze kusema hapa unaenda unasaidia kanisa iwe na program zinazochangamana, si ndio? Ili zimvute aweze kwa nini? Lakini ukisema nakupiga, utapiga alafu utaumia wewe. Si mnanielewa? Unatakiwa kushauriana. Pale tunatumia nini? Ushauri. Alafu ukimuita mtoto wa miaka 13 unatakiwa utoe nusu saa. Si mnanielewa? Uvumilie nusu saa ya kufunguka. Afunguki mpaka ipite nusu. Na kama wewe ni mzazi mnoko, wanasema wenyewe, wanatuita sisi wanoko. Hafunguki ng'o. Hafunguki. Na wale wako yale aliyokuambia ayasikie kwa mwingine, ndio utakoma. Anataka mtu anayebeba haiba yake na kuitunza.
Usipoitunza hakwambii kabisa. Yaani utabembeleza, utabembeleza mpaka nusu saa. Na ukitumia mabuku umefeli. Mama mmoja alikuwa na mtoto wake. Alikuwa na house na mtoto wake. Mtoto wake akaanza kuvaa shati, akavaa shati ndani nje, nje ndani. Unaona anapofanya? Akasema nini hapa? Akapiga, na yule mtoto alikuwa ni Caesar. Akisema Caesar mnanielewa? Yaani wa kushona tumbo wa mshono, yaani umejifungua kwa sasa na ni mvulana peke yake. Wale mnaolea kwa kudekeza watoto, wa kike peke yake au mvulana peke yake, nakwambia analewa kama yai. Sasa alipoanza hizo akawa ana rafiki zake wangapi? Watano. Lakini wale rafiki zake watano hawaingii darasani wote na yeye. Alafu wamepanga zamu, begi moja ndio wanaoweka madaftari ya watu wangapi? Na wanapanga zamu kwamba wiki hii atabeba fulani na wiki hii atabeba fulani. Sasa hiyo homework itasomeka saa ngapi? Basi wakawa alafu wanakaa wanakula shule, wana madeni. Wakawa wamenyang'anywa viatu, wanadaiana, akinyang'anywa viatu, kila kienda ananyang'anywa viatu. Sasa yule mtoto akija akawa anatembea, akifika anavua lile shati anamtupia usigeli. Anasema oya, fua wewe. Basi mzazi akakasirika, akapiga mtoto mpaka akazimia. Isitoshe alikuwa alipochoka kabisa akasema amkate mapanga. Kabla hajamkata mapanga alisema hataki kukaa naye kumuona, ampeleke kwa bibi yake. Ndipo Roho wa Mungu akamwijia akamwambia, hebu watafute walimu. Nakumbuka hiyo kesi nilitafutwa mimi, tukajaribu kujaribu. Akamwambia shusha kwanza panga chini na fimbo weka kushoto. Alipokubali tukaomba, ndipo tukaanza process sasa. Kwa sababu process ya kwanza ni kumwambia awataje majina marafiki zake wote. Kwanza unasikiliza majina ya marafiki. Ali, Semeni, sijui Juma. Kadri unaposikiliza majina unajua kuna nini kinachoendelea. Ukipata unaambia unaweza kuniletea marafiki nionane nao? Kama ataweza anakuja nao. Kama hawezi unamwambia unaweza kuwaacha marafiki zako wote nikutafutie rafiki mwingine. Akikubali unamwambia waache umtafutie rafiki anayeweza kumsaidia. Kwa hiyo unaanza process hii. Yule kijana alikuwa aache shule, lakini Mungu akamsaidia akakubali maelekezo, tukaomba, akawa ndo anamaliza chuo kikuu mwaka uliopita. Haleluya. Kwa hiyo wazazi, malezi ndio changamoto ya dunia yetu tunaoishi. Tusaidiane na idara ya vijana ili tuweze kufikia malengo, na imani tutafaulu na Mungu atatusaidia. Sasa kuna cha mwisho, sehemu halisi. Mtoto anapokuwa mdogo kuna taasisi ambazo zinamkubali. Mfano, adventure, taasisi ya kwanza ni ya familia. Sehemu ya muhimu sana ni ya kama familia haina mpango kazi wa ibada, haina mpango kazi wa kumfanya ajisikie kupata mambo ya kiroho, utakuwa umempoteza. Sehemu ya pili ni kanisa. Kanisa lazima liwe na program za vijana na kanisa kwa ujumla kumfanya azipitie zile program. Halafu ana watu wa muhimu ambao ni mama, wazazi, halafu na mwalimu kidogo. Kwa hiyo hao watu ni wa muhimu. Wazazi, kuweni na tabia njema tangia nyumbani. Unanielewa? Adventure la miaka 4 msilale naye. Nyinyi wale tunasema mwenzangu na nyinyi ambao tuna kile chumba, hii ni sebule, hii hapa ni sehemu ya dining, hapa ni kulala, hapa ni choo, hapa ni sina, nikisema hivyo mnanielewa. Sisi ambao tumepanga nyumba chumba hiki, alafu kuna pazia tu, lakini hapa kuna dining, kuna nini mnaita sijui, vitu vyote vinapatikana hapa. Tuwe makini na tuifanye familia iwe ndio taasisi kwa ajili ya mtoto wetu wa adventure, kwa sababu kila kitu anakopi, sawa? Yaani anakopi kila kitu, kama jinsi tunapoambiwa ukiacha kumfundisha TV na simu ndio zitamfundisha, si ndio?
Kwa taarifa yenu wanasema hivi, yule aliyefungua simu hakumpa mtoto wake simu. Unaelewa vizuri? Hii simu hii ya kupapasa, yule hakuwa alimnunulia kompyuta. Kama unampenda sana mtoto wako, mnunulie nini? Kompyuta. Kile kitabu kinaitwa Child Guidance mnacho? Ana kitabu kinaitwa Child Guidance, wamekitafasiri kwa Kiswahili sasa. Kinaitwa si kina kakisomeni. Katika ile kompyuta au TV ya nyumbani kwenu kuna password. Wekeni password za kumwelekeza mtoto akifungua anaona program tu za simu. Haiko salama hata kwa sisi wakubwa, kwa sababu unasoma Biblia inatokea picha pesa tangazo. Kwa hiyo tuwape program ya, kama tunaweza kuwa na kompyuta tuwape, lakini tuzisimamie kwa program. Hata TV ile ina password huku ya watoto, hata akibaki peke yake haoni kitu kingine, anaona tu program za nini. Simu ndio inaonekana ni hatari kuliko kawaida. Kwa hivyo sasa, hizo ndio taasisi. Wazazi tuonekane uvaaji wetu, nywele zetu. Najua mnapenda kusuka nyinyi wanawake, lakini niwaambie hatutakiwi kusuka. Haleluya. Sisi tunatakiwa kutengeneza nywele kama Mama Ellen White. Yaani wewe fanya unavyotaka. Wanasema ili nywele zako zisikatike katike. Ngoja nikufundishe leo. Nyinyi si mnaenda kule kwenye masaluni. Ngoja nihamishie hapa saluni ya kanisa. Yaani nywele zako zile nzuri kabisa zile zitengeneze ziwe ndefu mpaka zilale huku, si ndio? Alafu usiku zifanye ziende juu. Alafu mchana zifanye hivi, zipeleke hivi. Hazikatiki wala hazikusumbui, zina. Umeelewa vizuri eh? Alafu zipake tu dawa ya kawaida na mafuta mazuri kama yale ya mafuta ya nyonyo ya mnyonyo. Sasa zitakuwa nzuri, zioshe vizuri, zitapendeza kwa sababu wazungu wenyewe ndio wana nywele ndefu. Sisi tuna nywele fupi. Sio kwamba Mungu alikosea, alituletea ili zitu. Ni kweli haiba ya mwanamke ni nywele, si ndio? Tena utakuta ameshona zile nywele za katani zile za watu waliokufa zamani. Anafanya anajisikia raha kabisa yake. Mwanamke anajisikia raha. Ukitaka kuchezea tena anaweza kuja kanisani ameziachia, lakini akienda kwenye msiba, mnakanga hapo jamani, mnakanga. Anaogopa msiba kuliko hekalu. Kwa hiyo anatakiwa zitengeneze vizuri kabisa, ziwe na rangi ya asili, sio rangi ya Pacome, rangi ya asili. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu kosa liko sio kwenye kusuka tu na kuzibadilisha kala yake. Si mnanielewa? Nyinyi hamjasoma vizuri masuala ya nywele ya kanisa, kwamba nywele hata kama ni fupi kama kipilipili unaweza kuzipalilia zikawa nzuri, sawa? Zitengeneze vizuri, ili zisikatike katike, badilisha hivi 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 hivi. Umeelewa vizuri eh? Zichane vizuri, zipake mafuta mazuri, zitapendeza. Na wewe mume msifie basi kwa nywele zake, hata kama za kipilipili. So unakaa tu hata sioni cha maana hapana. Na hata yule anayesuka mwambie unapendeza mke wangu, lakini natamani nywele zako ziwe katika mfumo wa kimama wake hivi. Atafurahi hata kwazika. Sawa? Maana sasa tuko kwenye wimbi la nywele. Wanaume sisi tunyoe vizuri tu, na sisi hatutaki kuwa na mavipara yale ya masela na mabangi. Tunyoe vizuri. Vizuri kabisa, maana tumeambiwa sisi pia tusiwe na mavipara. Ndio maana unaona Yesu anapohubiri anaweka kitu kichwani kwa sababu anataka usionekane kipara. Umenielewa vizuri? Makucha wazazi msipake rangi makucha. Ukiona mtoto anapaka rangi anaweza kumuona rafiki yake, rekebisha haraka, unaona shuleni. Ila kama mama unaweka makucha, na wale ambassador ambao mna makucha kila siku mnashinda kule. Hivi kweli mtu ana makucha marefu yote? Hivi kwa nini, hivi mnajua kwa nini Mungu aliweka kidole hiki kirefu kimoja? Mnaelewa maana yake? Ningekuwa kwenye semina na nini ningewaambia. Lakini hivi unaweza kufua kweli na makucha marefu? Unaweza kufua? Kwa sababu mimi ni mwalimu wa masuala ya ndoa. Mtu akitaka kwenda kama anataka kufunga ndoa, wanakuja wote na mchumba wake, mimi na mke wangu. Mimi na mke wangu wote ni SYL na ambassador.
Tunawaweka kitako chini, tunaanza kuwanyambua nyambua. Kuna package 8. Package ngapi? 8 ambazo kabla hajaenda kufunga ndoa lazima hiyo ndio tunaitwa nini kule, jando na unyago. Na sio siku moja kama nyie kitchen party, ni karibu mwezi mzima, ambapo ndani ya package 8 kuna mapishi, kuna sex, naita ngono nyinyi, si ndio? Kuna mkubali. Alafu kuna ibada, kuna kazi, ziko 8, package 8. Sasa hivi huyu mwanamke mwenye makucha yamerefuka yote anafuaje nguo kwanza? Hicho cha kwanza. Cha pili, anakupikiaje? Cha tatu, ni msafi huyu? Sio msafi, ni mchafu kabisa. Kwa sababu mimi ngoja niwaambie, wazungu ni wachafu, ndio maana hawaogi. Si mnanielewa vizuri? Wazungu hawaogi, niwaibie siri hiyo. Wao wanathamini sana makeup. Akija hapa anaonekana safi, lakini sio wasafi. Sasa mmeanza kuiga watu ambao hamuelewi wakoje. Kwa hivyo tunatakiwa tuwe safi mwili na tabia, tukae vizuri. Mimi hapa naweza nikaongea mpaka jioni, lakini muda wangu naona utakuwa umeisha. Kifupi tu kwamba kama tutakuwa na siku zingine za semina kubwa, nilikuwa nawaibia tu semina ya kozi ya msingi ambayo inawahusu wazazi na master guide. Kwa hiyo nilitaka tuna nyie kidogo angalau muipate, lakini sisi wazazi ndio tunao ndio taasisi kubwa ya BASWADA watoto. Baada ya kusema hivyo, kama kuna swali lolote kabla sijaacha nafasi iendelee na ratiba nyingine, kama kuna swali au maoni ambapo umeona tulivyofanya kuna kitu nataka kuuliza, watu wawili au watatu wanaweza kuuliza.